Back to Scoreline. Remember, we are doing it all sporty. It's all about athletics this afternoon. We are in Eldoret town, Uasin Gishu County, specifically at the Eldoret Sports Club. And today, it's all about the Kass Marathon, Moses.
And when we talk about Kass Marathon, there is a that has been able to boss it for quite a number of time, quite a number of years, because they come with their athletes, and those athletes, majority of them at least get to go to the podium. And with that, they're saying from Elgeyo Marakwet, Camp Kitonyi, they have that talent. And they spoke earlier to Robinson Okenya, and what they're saying is they will be in Kass Marathon next year, and they want to dominate. And at the same time, they want to go to different races across the globe. And for them, they want to make a huge statement, and maybe we will be talking about Camp Kitonyi in a different altogether.
Kwa majina naitwa Albert Korir.
Albert Korir, unatoka camp gani?
Natoka Kapkitony.
Kapkitony, miaka 3 mfululizo mmeshinda Kass Marathon. Siri ni gani?
Siri ni discipline. Ya kwanza ni discipline. Ya pili ni program yenye tunafuata kwa mazoezi. Yeah. Na tena ni courses yenye tunatumia kwa mazoezi ni best. It's a island. Sasa ni iko sawa tu kwa mbio hasa marathon. Yeah.
Na ukiona wenzako kwenye hii camp, unaona quality na ile talent mko nayo iko vipi?
Iko juu. Iko juu juu kuna watu wengi wakienda race ni wana perform well. Yeah. Wana perform mzuri. Sasa kwa mostly watu wakimbiaji wa huko ni long distance runners. So race yeyote wakienda wana perform mzuri. Top 3. Yeah.
Top 3.
Top 3.
Of course, Albert Korir, the 2015 winner of the Kass Marathon, giving us the secret of their camp, why they have always, for the last 3 years, why they've always won the Kass Marathon for the last 3 years. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ismail Jalal.
Unatoka?
Natoka kambi ya Kapkitony.
Kapkitony, umeshiriki mbio za leo, mbio zilikuwaje?
Mbio haikuwa mbaya sana vile. So ni vile kitu yenye inatusaidia sana sana Kapkitony. Kule Kapkitony sisi tunafuata vile maagizo ya manager yetu. Hasa sasa ile wakati ya speed work kama hill work huko maana huko site yetu ni mahali pa hill work sana sana. Kuna mabonde, so tunateremkanga huko Keiyo. So sasa kufuata mahali flat hivi tunachapa kabisa.
Mnamaliza.
Tunamaliza kabisa. Ya pili, katika kambi yetu wengi wengi wameshiriki kwa mbio za nchi za nje. So hapo ndipo ndio inatusaidia, na wakitoka nje wakifika huko wanashiriki wanakuwa washindi. So ndio maana wanatufuta sisi, tukifuata mbio kama hii ya Kass FM ndio tunakuanga washindi.
Sasa wewe unajisikiaje umesimama kwa kando ya champ wa 2015, kando ya champ wa 2017, unajisikiaje?
Nasikia niko mzuri kabisa, but naiona kabisa kwa mpango ya Mungu mwaka ujao nitakuwa mshindi ya hii mbio.
Kwa hivyo sasa nimesimama tu na champions.
Ya, niko na champions. Yeah.
Mwaka ujao tutakuwa hapa mimi na wewe, mimi ndio sasa nitakuwa na kuinterview kama hatutakuwa tuna interview Joshua.
Ni hivyo kabisa, nitakuwa mimi Ismail Jalal.
Itakuwa ni wewe Ismail. Asante sana Ismail, of course the winner of this year's edition, that is Joshua Kemboi. Joshua Jackson, sorry, Jackson, hii kampi yenu ni kama tu Kass ni yenu.
Yeah, Kass imekuwa yetu na itazidi tu kuwa yetu tu hivyo.
Itazidi kuwa yenu. Kwa nini?
Kwa maana unajua kwa hiyo last 3 years unaona yani imekuwa like kitu kama slogan. Tuko na slogan moja we have.
Yaani hivi nyinyi mnakuja tu ni kama mko training hapa.
Ni kama tunakuja mazoezi kwa sababu ukiona mahali tunatrainia hakuna tofauti na milima za hapa Chepterit sijui wapi hii Chebarbar hapa chini. Ni kama tu ni sawa tuna mahali tunatrainia.
Ndio maana ulisema tukifanya interview earlier on ulisema course haikuwa ngumu.
Haikuwa ngumu sana.
Ni vitu umezoea.
Ni vitu yani tunatrainianga.
Sawa sawa, of course congratulations to the winner Jackson Kemboi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Alfred Kipkoech Parsulai, jina ingine ya utani ya nyumbani ni Kiptoyot.
Kiptoyat, umeshiriki mbio za leo?
Nimeshiriki 5 kilometers. Lakini mimi nafanya kazi ofisi ya mjumbe ya Keiyo South, so nimekuja kama ofisi tena.
5 kilo.
Kwanza kabisa hao wanatoka constituency yangu ya Keiyo South. So tumefurahi sana kabisa.
Washindi ni kutoka huko.
Na tena sisi tunatoka Elgeyo Marakwet County. Licha ya tulisikia Nakuru County, lakini sisi tunatoka Elgeyo Marakwet County, Kapkitony,
Keiyo South.
Kapkitonyi.
Shukuru sana. Mjumbe amenituma nikae na hawa kwa heshima yake, na baada ya hapa tutapata yeye baadaye.
Na wameshinda.
Shukuru sana.
Na wameshinda.
Tumeshinda. Tumeshinda.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Bernard Kimayo.
Bernard, umeshiriki mbio gani leo?
Nimeshiriki mbio za marathon,
Full ama 42 full ukamaliza namba ngapi?
full marathon. Nilimaliza katika nafasi ya 12.
So uliona mbio zikiwa aje?
Mbio haikuwa mbaya, tuling'ang'ana mpaka tukamaliza.
Na sasa unaona hao wote mmesimama hapa mnatoka camp moja.
Tunatoka Kapkitony training camp wote.
Na mnajisikiaje kuwa kwa top 10 mko wengi huko, kwa hiyo kutoka camp moja?
Yeah. Mimi binafsi niko na furaha na tena narudishia Mungu shukrani kwa kutupatia nafasi hiyo. Yeah.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Victor Kiplagat Serem. Nimeshiriki mbio za 42 kilometers. Nikachukua namba 7.
Namba 7. Yenyewe hizi mbio ni zenu.
Sasa kwanza kabisa mimi nataka nishukuru our manager William Kiplagat and our senior athletes like Vincent Kipruto, Gideon Kipketer na wakazi wa Kapkitony wote. Najua sasa hivi wananitazama live. Tulikuwa tumeambia wacha tuende tutafute hiyo kitu, tung'ang'ane turudishe. Tunafurahi sasa hii tumerudisha nyumbani. Hata next year vile tuna train. Ukitaka kuwin Kass Marathon ukuje Kapkitony. Kapkitony kuna mazoezi ya kutosha. Kuanzia Koimagon mpaka Kapkitony almost 30 kilometers milima. Ukimaliza hiyo, chuo umemaliza three quarter ya Kasabem. Tuna
Kimaliza hiyo nimaliza three quarter ya Kass Marathon.
Marathon.
So ni wajoin lini?
Ukuje utuvisit huko. Ukifika Kamosor
Itanichukua muda gani hivi ndio Mimi sasa ndio nishinde hii marathon.
kuanzia hapa mpaka huko ni 2 hours.
Umesema nikiwajoin nitashinda hii marathon. Itanichukua muda gani?
Inategemea. Kama ukikuja kuwa serious ni yale. Ukiwa slow ita take time.
Sawa sawa, asante sana Victor. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nehemiah Kimaru, niko shule ya upili Kamngetui, naenda kidato cha nne. Na nimefurahia mbio ya nani Jackson. Yangu nilikimbia 10 kilometers race na nikachukua namba 12 kwa wanaume. And then kwa train na train 10 and then nilikuwa nimeenda side ya Kapkitony Lot sasa and then niende kambi yangu Iten ni train huko huko. Si
Nehemiah kidogo, naomba usonge hivi kidogo. Ningependa kujua wewe ni mwanafunzi wa shule ya upili. Umekimbia 42 km 12 10K, umekimbia 10K ukamaliza.
hapana.
Unafanya una balance aje masomo na mbio?
Kama kwa shule sasa na balance masomo na asubuhi walimu wananipea nini nikienda mazoezi asubuhi na niende evening nini and then nikuje niende preps. Hiyo games time naenda nini mazoezi. Kwa mashule nafikanga regional mpaka regional tu. Hapo wananifinyanga. Lakini nimejaribu hata Kass Marathon tuseme nikimaliza 2019 next year. Tuseme 2021 hii Kass Marathon yangu.
2020, 2021 Kass Marathon yako.
42 full marathon.
Full marathon.
Nataka full marathon.